Tumeshuhudia hivi karibuni ufuta kwa mfano sisemi, kwa sababu tumeingiza kwenye ushirika na tumetumia mfumo wa stakabadhi ghalani, wakulima wanapeleka mazao yao kwenye ushirika, wanunuaji wanashindanishwa, bei inapanda na bidhaa yote inakwenda kwa bei nzuri. Lakini kilichotokea na cha kufurahisha hivi karibuni ni zao la mbaazi pia. Mbaazi, kama mtakumbuka, miaka miwili mitatu nyuma tulihamasisha wakulima walime sana mbaazi, wakalima sana mbaazi. Lakini kwa sababu hatukuwa connect na soko, hatukuwa na mipango mizuri, mbaazi ilianguka sana bei na kuwavunja moyo wakulima. Mwaka jana mbaazi iliuzwa kwa shilingi 300 kwa kilo, lakini mwaka huu wakulima wameuza kwa 2000 na 2000 na kwa kilo. Sasa huu ndio mtindo tutakao kwenda nao kwenye mazao mengine pia, kumuunganisha mkulima na soko.